Mtazamaji wa Zamaradi TV, tayari dua ishaisha kumalizika hapa nyumbani kwa Mwijaku maeneo ya Kigamboni, ambapo rasmi inazinduliwa nyumba yake, na tuko live kabisa kupitia channel 413 katika kingamuzi cha Azam kupitia Zamaradi TV. Mimi naitwa Saleh Classic na tuko hapa kwa ajili ya kukuletea yale yote ambayo yataweza kutokea siku hii ya leo kuanzia sasa hivi asubuhi mpaka pale usiku ambapo mambo mengine yataenda kuendelea katika kasri ya DC Mwijaku. Mwijaku, hongera kabisa.
Naam, salamu alaikum. Asante sana.
Labda chochote cha kuzungumza mara kumalizika kwa dua, una lipi la kuzungumza?
Mimi nasema tu kwanza alhamdulillah, nimeanza kwa dua na namaliza kwa dua, kwa sababu wakati naanza ujenzi nilimtanguliza Mungu na mpaka nimemaliza ujenzi, na hapa napo namshukuru Mungu kwa kukamilisha hichi. Unawaona hapa ni baadhi yao ni marafiki zangu. Huyu ni rafiki yangu nimesoma naye madrasa Morogoro, kwa hiyo nikatamani lazima awepo. Ni watu ambao tulikuwa tunashindana shindana kwa utotoni. Hapa kaka yangu yule bofre wangu, shemeji yangu, huyu mjomba wangu, hawa sasa ndo majirani zangu huku. Huyu ni ustazi ambaye yupo tupo naye Kigamboni, na hawa ni wanafunzi wa madrasa. Na maana nimetaka niwatambue kwa sababu mtoto wangu naye atakuwa sehemu sasa ya familia yake, nitamkabidhi yeye. Kwa hiyo ndio maana nimetamani niwe nao. Lakini kule kuna majirani zangu, huyu mama yangu dogo, mama yangu pia mkubwa, wale watoto zangu wale unaona watatu pale, wote watoto wangu. Kwa hiyo nimewaleta watu wangu wa Ahlul Bait, watu wangu wa Ahlul Bait wa jirani kabisa kufanya dua.
Labda kuna majirani zako wengine ambao umewalika katika dua hii sasa hivi wapo?
Hawa hapa majirani. Jirani, kama watakuongea naye jirani, karibu, unaomba jirani tafadhali.
Tuende huko huko Mwijaku. Jirani yuko wapi jirani? Mtazamaji wa Zamaradi TV, tuko na jirani yake na Mwijaku. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Hadija.
Hivi una kipi cha kumwambia Mwijaku kwenye hichi kitu muhimu katika maisha yake ambapo amekifanya sasa hivi na bado tunaendelea kusherehekea?
Kweli mimi nampongeza kwa jambo alilofanya kubwa hilo.
Hivi wakati ndo unasikia jirani yako Mwijaku hapa, nani alikupa taarifa?
Nilimwona kama jirani yangu.